Young Africans iko hapa katika michezo miwili ambayo ni jukumu waliokuwa nalo. Wa kwanza wamemalizana nao wa kuanza ligi dhidi ya Polisi Tanzania, wamemchabanga 2-1, na mchezo unaofuata ni dhidi ya Coastal Union Jumamosi katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Kazi ni nzuri, kazi ni kubwa, na tuko hapa na mashabiki lialia wa Young Africans. Wenyewe wanaeleza ni nini ambacho wameipokea pokeaje timu, matokeo waliyopata, lakini pia matarajio yao kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Unaitwa?
Salama kabisa.
Nyie ndo wananchi wenyewe.
Sisi ndio wananchi wenyewe KA hapa Arusha.
Yanga iko Arusha.
Yeah.
Kwanza tayari wa pili unafuata dhidi ya Coastal. Unawapa ujumbe gani?
Mimi ndugu zangu Coast nawakaribisha sana Arusha kwa sababu Arusha ni uwanja ambao wamesema ni uwanja wao na wao wanajua kutumia, maana finali ya FA walitusumbua sana kiasi fulani. Lakini kwa sasa hivi tumeangalia timu moja na timu yale maboresho ya mwanzo hayapo kama sasa hivi. Na sababu kikosi cha Yanga sasa hivi kilivyo, ndugu yangu, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, hii si Jumamosi tunaweka tatu kibindoni.
Pointi tatu.
Kibindoni kwa sababu So magoli utabiri kutokana na uwezo wa timu ambaye niko nao mimi sasa hivi.
Magoli ya utabiri siku hizi.
Na timu ambayo wao wenyewe wanaijua jinsi ilivyo. Ile timu imekamilika na uzuri mmoja Nelson Nabi nani profesa ule ategemee mchezaji mmoja. Ana wachezaji aina mbalimbali. Kwa hiyo kama leo mkikaa kwenye majungu yenu mkamsema leo atacheza pengine Bigrimana, anaondoka Bigrimana anakuja pale Aucho. Sema kizazi Aucho anaondoka anakuja Babu Kaju mzee wa kuteleza. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wanayanga watu wa Arusha wao wasio na wasiwasi. Sisi ndio wenyewe wamefika hapa na hapa wataona cha moto cha hapa. Kwa sababu gani? Jana nimeangalia Coastal Union asilimia 75 wachezaji wao wapo. Wameingiza matoleo mengine mapya. Mpaka jana mpaka dakika 70 jana wanalala uwanjani KSU wasirudishe goli. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wanayanga mpira ni uwanjani, sio mdomoni. Kama Mwenyezi Mungu akasaidia Ki Azizi wakaelewana na Mayele basi magoli yako mengi sana. Naweza kuwa Mayele asiyo na haraka pale kwenye penalty box. Amwangalie Kiazizi anafanya nini ndio aingie apetinesi apongeze goli. Kwa sababu Yanga sasa hivi sio ile Yanga ya Zahera ndugu yangu. Hii ni Yanga nyingine kabisa. Hii Yanga iko chini ya El Said. Na yule amechaguliwa ndugu yangu, yule akupewa rais wa heshima. Yule amechaguliwa akapigwa na kura kabisa. Na wale waliokuwa wanasema Mayele ana ng'ombe na wao nao mo. So mbaya mwenzenu akipewa ng'ombe nenyewe kama mna mo mmekabunju sio shida. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba mimi ninachoenda nataka niambie TFF kabisa. Mimi naongea ukweli ambao kama tanichukia nichukie. Marefa wa nchi bado. Marefa wa nchi wako marefari watatu. Yuko Ndayiragije, yuko huyo Kayombo, yuko na Elsasi. Wale wachezeshe mpira waache mapenzi. Kama wachezesha mpira wa haki, walai juzi hapa polisi wasingetoka goli mbili. Ndio maana ilifikia dakika 70, dakika ile 90, dakika nne zikaongezwa. Yanga wakapiga pasi zaidi ya 90, wale jamaa hawajagusa mpira kwa sababu walishaona hao kuna jinsi ambao mipango yao imewekewa. Kwa hiyo mimi ninachoshauri na washauri sana wana Yanga wa Arusha, Jumamosi mechi si ya kwetu, ni mechi ya Coast, waje kwa wingi kama juzi. Wajao wenzao muona tu wameingia watu 332, wale ile Yanga uwanja ulijaa. Sababu ingawa mechi si ya kwetu lakini uwanja ulijaa. Mimi nawashauri wana Yanga ambao kwa Arusha waje kwa wingi Jumamosi kuisupport timu yao. Jana mwenzetu kashinda goli 3. Lakini ukiangalia golikipa wa Geita jana kana kama vile alikuwa amevuta Kinzige akawa hajielewi. Kila mpira ikipigwa yeye anaruka uongo, magoli yanaingia. Mimi nawashauri waje, timu yao nzuri, timu yao bado mambo madogo madogo ambayo ya kuelewana tu. Timu ikielewana hii itaenda mbali sasa hivi ndugu yangu.
Mashindano ya kimataifa na yenyewe pia mko tayari?
Tuko tayari.
Sasa mwezi wa 9 tu hapo.
Ndugu yangu tumesajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Wewe unataka kumtoa mtu Newcastle unaleta Tanzania au jiji ambalo la ajabu sana hilo. Wewe unaweza kumtoa mtu Newcastle kumleta hapa. Huyu Kiazizi unamtoa timu kubwa huko Aseki umlete hapa. Wewe wenzao Somalia wenzao Azam wameruka ruka pale wamepata goli mbili. Sisi tunatengeneza goli. Angalia magoli yote Mayele aliyofunga ni ya kutengeneza, sio ya full ya magoli. Kwa hiyo mimi nawashauri wana Yanga wote Arusha na popote pale walipo, timu yao ni nzuri, ni mambo madogo madogo ya kutengeneza tu. Na bado timu haijakaa sehemu ambapo na bado timu haijaruhusiwa, bado timu haijakaa jinsi Nabi anavyotaka. Sasa hivi wako asilimia 60 tu, bado hawajafika 100. Kwa hiyo mimi nawashauri hii Super TV ya Dar es Salaam, ujumbe wetu wafikishie wananchi. Sisi ni wananchi hapa Arusha, tuko chini ya Mringaringa hapa stendi ya Loliondo, aka Mabaga, fundi viatu maarufu Tanzania hapa Arusha, anafahamika. Kwa hiyo ndugu yangu Super TV nimewashauri sana wanayanga wote, yani Jumamosi tuingie kwa wingi uwanjani.
Hii ni Super TV maalum kabisa kwa Young Africans wenyewe. Tuko na